Nina habari njema sana kwa wewe shabiki wa muziki wa Ali Salehe Kiba, wengine mkimuita Mfalme. Sawa, sasa siku ya Ijumaa inatoka remix ya wimbo wa Songi Songi. Ni moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi zinasikilizwa sana kwa wale watu ambao wanafanya sana ma TikTok, kwa wale watu ambao wanapenda sana kujirekodi video Snapchat, wamekuwa wameitumia sana hii ngoma ya Songi Songi, ikiwa ni ngoma ya kwake MAUD ELKA, msanii ambaye anaimba kwa lugha ya Kifaransa akiwa amemshirikisha jamaa anaitwa Hero, wasanii wote wakiwa ni wa Kongo. Of course tunafahamu Kongo wanatumia lugha ya Kifaransa. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo inaenda kutoka hii ngoma ambayo imemkutanisha MAUD ELKA pamoja na ALIKIBA, mfalme kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa hii ni habari njema sana kwa mashabiki wa muziki wa ALIKIBA. Kwa sababu hii itaenda kumfanya ALIKIBA aende kujiongezea mashabiki wengine. Ni muziki ambao umetoka hivi karibuni, ikiwa ni kama miezi minne tu, lakini ni ngoma ambayo imependwa sana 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 hapa Tanzania. Pia kila ukizunguka mitaani huwezi kuacha kusikia hii ngoma, lakini pia kwenye clubs na nini, hii ngoma imepigwa sana mpaka sasa hivi, si ndio? Ngoma ambayo ilitoka Machi 25 na mpaka hivi sasa tunapozungumzia kwenye upande wa platform mbalimbali za kupakia muziki imeendelea kufanya vizuri. Mimi nimeangalia tu kwa upande wa YouTube ambapo sasa hivi ina almost watazamaji 2,800,000 na ni ngoma ambayo imeimbwa kwa lugha ya Kifaransa. Kama utaisikiliza vizuri nadhani utakuwa unaelewa tu melody, lakini maneno usielewe nini ambacho kimezungumzwa humo. Lakini ni ngoma ambayo inapatikana kwenye EP7 ambayo ni EP ya MAUD ELKA ambayo yeye mwenyewe ameiachia na ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana humo. Of course ni kitu kikubwa sana kwa upande wa ALIKIBA kwa sababu mashabiki wanasubiria zile back to back, na muda mwingine wamekuwa wakilalamika kwamba pengine mbona ALIKIBA hafanyi sana featuring na wasanii wa nje, kwa nini hawamtafuti sana? Sasa ALIKIBA labda atakuwa ana majibu mazuri sana kwa baada ya kufanya hii remix. Pengine yeye kwa upande wake anaangalia zaidi kitu ambacho kitamfaidisha. Sasa good news ni kwamba hii imetangazwa na Maud mwenyewe, ameposti, yani ametengeneza video. Hii ngoma itasikilizwa leo rasmi kwenye kipindi cha XXL cha Clouds FM, na amelizungumza mwenyewe wakati yupo kwenye hiyo video, akijichukua video na kusema kwamba ataachia rasmi siku ya Ijumaa, lakini siku ya leo Clouds wenyewe wataiplay kwenye XXL, na ni ngoma ambayo kiukweli maadhi yake na ALIKIBA mwenyewe jinsi ambavyo huwa anaimba, main, yani hata mimi mwenyewe niko excited sana kutaka kuisikia jinsi ambavyo ALIKIBA amepita humo, kwa sababu ina utulivu fulani hii ngoma. Yani kama utakuwa hujapata nafasi baada ya kuisikiliza, unaweza ukapita kwenye YouTube ya MAUD ELKA, alafu ukaenda kuisikiliza, alafu ukae na wewe kwa kutulia ukisubiri kuona ALIKIBA atakuwa amepita vipi humo ndani. Alafu wewe utakuja kuniambia kwamba bwana ALIKIBA ameumiza ama atakuwa tu kazingua ama itakuwaje. Wewe mwenyewe unaweza uka imagine na ukatengeneza picha kuanzia hapo baada ya kuisikiliza tu hiyo ngoma, kwa sababu tunamfahamu vizuri ALIKIBA kwa jinsi ambavyo atakuwa anafanya maajabu yake pale ambapo anakutana na ngoma za namna hii, yani maadhi fulani ya utulivu sana. Lakini pia nikwambie tu kwamba sasa hivi ALIKIBA ameanza sistimu mpya ya back to back na mashabiki zake wameendelea kujitamba kwa sababu amekuwa ni mtu fulani wa kudelay sana hapo nyuma. Alikuwa ni mtu wa kuachia kazi anatulia, anaachia kazi anatulia. Lakini baada ya kuachia ngoma akiwa na wasanii wake wote Ndombolo, lakini pia akafanya na Rude Boy ngoma ambayo inaitwa Saluti. Yani ni ngoma ambazo zilipokelewa vizuri sana na mpaka sasa hivi zimeendelea kufanya vizuri. Akaona haitoshi, akaachia kolabo yake na Mario Kun, msanii mwingine kutokea nchini Nigeria, na ni ngoma ambazo zilimchanganya hadi bonge la nyau. Anakuambia Kwenye hizi ngoma zote ambazo Alikiba amekutana na wa Nigeria ameumiza sana. Yaani wa Nigeria wanafunikwa tu. Wanafunikwa kwenye kila hizi ngoma ambazo amefanya nao. Kwa hiyo kwa upande wako unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Alikiba ana uwezo mkubwa sana kwenye utunzi wa mashairi, lakini pia kama sio utunzi tu, kwenye jinsi ambavyo anapangilia melodies na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu ambaye kila siku, yani kwa muda mrefu sana, miaka yote Alikiba hajawahi kuachia ngoma alafu watu wakalalamika wakasema ngoma mbaya. Labda wanakuaga tu na ulalamishi mashabiki kwenye jinsi ambavyo anaachia kazi. Yani utaratibu wake ni kama anaweza akaachia kazi alafu akakausha akakaa kimya. Mashabiki kile ndio kitu ambacho wanakuwa wakipendi. Alafu unakuta sasa hivi muziki wenyewe umechangamka. Wasanii wengi ambao hata hawana vipaji lakini wanaamua kufanya muziki kama biashara wamechangamka vizuri sana. Kwa hiyo utakuta wanaandaa dramas hapa na pale. Hata wewe ambao utafanya kazi yako kwa kusema kwamba mimi bwana nina uwezo tu, watu watasikiliza, unaweza kashangaa ngoma imefunikwa. Sasa mashabiki wakawa wanalalamika sana kuanzia hapa, ni kwamba bwana, mbona unatoa kazi kweli kali, lakini hawa watu jamaa wakianza tu wakatoa drama zao mbili tatu hapa, unafunikwa mzee wangu. Alafu muziki hutaki hivyo sasa hivi, hebu changamka changamka basi mzee wangu. Mashabiki walikuwa wanalalamika sana, lakini Alikiba nadhani atakuwa amewasikiliza vizuri mashabiki zake, na hichi ndicho ambacho anawapatia kwamba sasa hivi ni muziki back to back, na tuendelee kusubiri albamu yake ambayo ametuarifu kwamba itatoka mwaka huu, ingawa hajasema ni tarehe gani ama mwezi gani. We all waiting for that. Yani hakuna mtu ambaye anajua ni siku gani ambayo inaweza ikatoka. Kwa hivyo tuendelee kusubiri sana sana sana. Lakini kwa upande wa Alikiba kufanya remix na huyu mrembo ambaye anaimba Kifaransa, bwana we, unakumbuka wimbo wa Alikiba ambao ameimba naye Kifaransa, eh? Sasa the way ambavyo Alikiba alipita mule, sasa na huku anapokuja kukutana na huyu Mfaransa mwenzake, wewe mwenyewe unaweza ukaconnect dot tu hapo, alafu ukaniambia nini ambacho kinaenda kutokea. Sina kwa balaa humo ndani, eh? Bana we, songi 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 songi. Mashabiki wa Alikiba endeleeni kusubiri kwa sababu songi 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 mtaendelea kuimba sana kuanzia Ijumaa. Siku ya leo itasikilizwa rasmi. Kama utaweza kupata nafasi ya kusikiliza kipindi cha XXL, pengine utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasikiliza kwa mara ya kwanza hii ngoma, lakini Ijumaa itakuwa ndo rasmi, itatoka na itaingia kwenye platform zote za kupakia muziki. Utaweza kuipakua, ukaweza kuisikiliza ama kudownload, mambo mengine yakaendelea. Sawa, unaweza ukadrop comment yako sasa hivi hapo na ukaniambia Mirado, mimi naona hii itakuwa kubwa sana ama itakuwa tu kawaida kwa sababu tushamzoea Alikiba bwana, huwa anafanya 1 2 3. Wewe unaweza ukadrop comment yako na ukaona mwenyewe kwa kile ambacho unataka kuzungumza, alafu ikawa fresh. Mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ ili kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani. Lakini pia kwa upande wa YouTube hapo usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, na pale ambapo tunaweka story yoyote, wewe basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hiyo, alafu na ukaweza kuwa mwanafamilia kila siku wa Rick Media, ukatufanya kuwa rafiki, sisi tukakufanya kuwa ndugu. Ndio ambavyo hivi ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanya. Sawa, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers na ukaweza kujichukulia kompyuta yako kwa bei rahisi kabisa. Ndio, mimi na sign out hivi kijanja, naitwa Mirado.